Namna hali zitakavyobadilika, namna mambo yatakavyowasukuma waumini na waislamu duniani, namna watakavyobanwa, namna watakavyonyanyaswa na kufanyiwa kila aina ya hadaa na kila aina ya udhalilifu. Lakini Allah azza wa jalla tayari amekwisha kuwaandikia waja wake waumini, bora tu wasifike na sifati al-iman. Wakishakuwa wamesifika na sifati al-iman, basi tayari wameingia katika fungu hili, lillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin. Izza ni ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake na waumini. Hawa wote Allah azza wa jalla ameeleza kwamba ni ndio walioandikiwa izza. Kwa hivyo namna hali itakavyokuwa na kubadilika, watabaki kuwa ni aizza. Kwa hivyo hivi kusema maneno haya ikhwani, Muislamu anatakiwa kuishi kwa moyo mkunjufu, kuishi na confidence, kuishi na thabat fil iman, kuishi na itmiinan ya nguvu kabisa. Muislamu hatakiwi moyo wake kwamba unamdeka deka, moyo wake umeingia katika hali ya udhaifu, ukamwona Muislamu katika hali ya unyonge, dhalili. Mbona katika hali dhalili? Asema tukiangalia leo Waislamu tuko katika hali mbaya, tuko katika hali kadhaa. La yanbaghi lilmu'min an yakuna hadha i'tiqadu. Mu'min hatakiwi kuwa na i'tiqadi kama hii. Limadha? Kwa sababu lile aliyopitisha Allah azza wa jalla katu haliwezi kuanguka, katu haliwezi kuanguka. Kwa hivyo bima anna Allah azza wa jalla kataba li nafsihi al-izza wa kataba li rasulihi al-izza wa kataba lilmu'minin al-izza, na akatwambia kataba Allahu la aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz. Hakuna jambo ambalo litawadhuru waumini popote ambapo vitakavyotokea na namna hali itakavyokuwa, waumini watabaki kuwa ni aiza. Hata ikiwa inadhihiri kwa watu kwamba waumini ni wanyonge, hivyo inavyodhihiri kwa watu, lakini hadha almu'min anayenyanyaswa huwa azizun qawiyyun biimani. Mwangalie Bilal bin Rabah radhiallahu anhu, alifanywa mnyonge, aliteswa, alinyanyaswa kwa hali ambayo lao leo mwanadamu ataiona atakuwa katika hali ya masikitiko makubwa mno. Na wengineo na wengineo wengi min sahabati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Lakini fi hadhihi almadhalla, katika hii hali ya udhalili aliyokuwa nayo Bilal, kana azizan fi qalbi, alikuwa ni aziz katika moyo. Kana qawiyan fil iman, alikuwa ni qawi katika iman na aziz, huku anatamka ahadun ahad, anachapwa viboko, anavurutwa katika mchanga wa moto ambao lao kutawekwa chakula kitaiva. Fi sahara al-arabia, katika jangwa la bara Arabu tunaelewa moto namna ulivyo katika sehemu kama zile. Fi harri as-saif, wakati huo ndipo wanapoadhibiwa sahaba Rasulillah katika hali za unyonge mno. Lakini hal kana dhalilan, je, alibaki katika hali ya unyonge? Maana unyonge ingalikuwa Bilal amesalimu amri akakubali kurudi katika ukafiri, lakinahu maraja, akabaki katika izza. Ndiposa watu wakazidi ghadhabu, kufaru Makka wakazidi uchungu na wakazidi kuungulika ya kwamba mbona hawa Waislamu tunawaadhibu, tunawanyanyasa, tunawabana, lakini bado wanaendelea katika iman. Hii bila shaka ni dini ya haki. Herakl akamuuliza Abu Sufyan siku aliposimama Abu Sufyan amama, kama rawa al-Bukhari rahimahullah ta'ala fi as-sahih, akamuuliza Abu Sufyan, hal yazidun, je, watu wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, huyo ambaye anaidai kwamba ni nabii, watu wake wanazidi au wanapungua? Abu Sufyan hawezi kusema urongo kwa sababu nyuma yake amewekewa timu na gadi na watu ambao wameambiwa akisema urongo niambieni, toeni ishara kwamba anasema urongo. Abu Sufyan akawa hana pahali pa kukimbia, akamsingizia Mtume alayhi salamu urongo, hata ikiwa ametamani. Yeye mwenyewe amesema nilitamani lau kama ningelikuwa na fursa ya kumsingizia Mtume urongo alayhi salatu wasalam. Alipoulizwa hal yaziduna am yanqusun, akasema bal yazidun, watu wake wanazidi, wanazidi pamoja na hali ya unyonge waliokuwa nao, wanazidi pamoja na hali ya kunyanyaswa waliokuwa nao na hali ya ule udhaifu waliokuwa nao. Lakin sahabatu rasulillahi alayhi salatu wasalam zadu wa ma naqasu, na wale waliokuwa katika imani Na imani yao ndio ikathibiti zaidi. Ma hadha ikhwan, hadha yusamma al-izza. Hii inaitwa izza. Kwa hivyo usipime izza kwa vipimo vya kilimwengu. Usiseme kama Waislamu wako katika hali ya izza, mbona tuwaona maskini maskini? Mbona tunaona Waislamu wananyanyaswa? La, sio hivyo kupima izza. Al-izza tuqawwam bil iman, wal-izza tuqawwam bil amal salih, wal-izza tuqawwam bit ta'at. Izza inapimwa kwa mizani ya iman, inapimwa kwa mizani ya al-amal salih, inapimwa kwa mizani ya ta'at. Hapo ndipo unamjua yupi aliye na nguvu na yupi aliye aziz mbele ya Allah azza wa jalla, na yupi mwingine ambaye ni dhaifu, imani yake inaregarega. Huyu anachukuliwa la mbali na wimbi la ukafiri, na wimbi la unafiki, na wimbi la ushirikina linapokuja linamchukua la mbali. Yuko mtu ambaye anathibiti katika sunna, na kudhibiti katika sunna inahitajia izza, kubaki katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa huna izza ya kusimama juu ya sunna ya Mtume alayhi salatu wasalam, likija wimbi la uzushi litakubeba. Liannaka dhaif al-iman, liannaka dhaif al-iman, wimbi la uzushi litakubeba, shubuhat za uzushi zitakubeba, ukaona kwamba al-batil imegeuka kuwa ni haki, na mambo ya uzushi yamegeuka kwamba yakawa ni mambo ya sunna. Hakadha tataghayyar wa tataqallab al-umur. Kwa hivyo, lakini yule anayejua mizani ya haki na mizani ya izza mbele ya Allah azza wa jalla atadhibiti, kama walivyosimama sahaba Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ndivyo wanavyosimama aima, ndivyo wanavyosimama wanazuoni wa haki wa ukweli, ar-rabbaniyun. Waliadhibiwa watu wakati wa nyuma, ulama, ili waseme na waitakidi na watangaze na wakubali ya kwamba Qur'ani imeumbwa, bi anna hadha al-Qur'an kalamu Allah azza wa jalla makhluqun, waseme hivyo tu, wakubali ya kwamba Qur'ani hii ambayo ni maneno ya Allah azza wa jalla, na maneno ya Allah azza wa jalla ni sifa zake, sifa za Allah azza wa jalla haziwezi kuumbwa katu. Hii ndio kaida ya wanazuoni, hii ndio haki waliosimama nayo ahlu sunnati wal jamaa. Al-aimma wote wamesimama juu ya hii haki. Unafikiri waliwachwa au kuacha kamwe? Waliadhibiwa. Al-Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullahi ta'ala alayhi ndiye akawa mfano wa wale walioadhibiwa. Miongoni mwa aima walioteswa zaidi ni Imam Ahmad bin Hanbal. Akachukuliwa, akafungwa mikono, akaburutwa na punda na farasi, anaburutwa katika mitaa huku anaadhibiwa na anarushiwa mawe. Akapelekwa mpaka kifungoni, akafungwa huku akiadhibiwa na pigwa bakora, pigwa bakora mpaka anazimia. Anaachwa mpaka apate fahamu, akipata fahamu wanaregesha adhabu tena, mpaka akubali bi anna alqur'ana makhluqun, kwamba Qur'ani imeumbwa. Akabaki pale pale ya kwamba Qur'an ghairu makhluq, Qur'ani hii haijaumbwa wala haikuumbwa, kwa sababu Qur'ani ni kalamullah, wa kalamullah azza wa jalla sifatun min sifatihi, ni sifa miongoni mwa sifa zake, wa sifatullah azza wa jalla ghair makhluqa, na sifa zake hazijaumbwa. Akabaki pamoja na adhabu. Ma hadha ikhwan, hadha yusamma izza. Hii ndio izza ambayo Allah azza wa jalla aliwaandikia waja wake wema, akawaandikia waumini, akamwandikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndipo dini ikatufikia letu hapa kwetu leo. Na ndio maana Imam Ahmad bin Hanbal Allah azza wa jalla akamwandikia alqabul fil ardh, elimu yake ikazagaa ulimwengu mzima wote, yeye pamoja na wote aima ambao wamesimama katika haki. Al-Imam al-Bukhari rahmatullahi ta'ala alayhi kadhalika aliingia katika misukosuko kama hii na mitihani kama hii ya kukubali na kusema kwamba Qur'ani imeumbwa. Wote hao walikuwa katika zama kama hizo, lakini akadhibiti pale pale ya kwamba Qur'ani ni sifa za Allah, ni miongoni mwa sifa za Allah azza wa jalla, sifatul kalam wa kalamu wa sifatullah azza wa jalla ghair makhluqa. Na wao kadhalika wakateswa. Kila alipokwenda katika miji akisimama na akida kama hii, anatoroshwa la mbali, anafukuzwa. Akafukuzwa kule kwao walipokuwa Bukhara, akatoka akaenda kwingine, akaenda kwingine, akaenda kwingine mpaka akafariki rahmatullahi ta'ala alayhi. Lakini Allah akawaandikia izza. Leo ndio hawa ambao wamebeba ilmu ya Mtume sallallahu alayhi wasallama wakaifundisha ikazagaa katika ardhi hii. Leo katika kila kikao huwezi kukosa kusema rawal Imamu Ahmad na ukakosa kusema rawal Imamu al-Bukhari ani Nabii sallallahu alayhi wasallam.